Maji yangu ya macho inenitoka na huruma kwa kuona watu wawili wanakabulana, mwingine naenda, mwingine nabaki ya huruma juu ya safari. Safari, oh, safari umeumiza moyo, wende wende ndugu, isha masiku kwa nguvu ya Mola tutaonana tena. Mimi leo naenda, tumelakana nawe, nikishafika takutumia mukanda.
Amwito waona maiti mwisho wa kilo motenda mwisho waone. Amwito wa kilo motenda watu maiti mwisho.
Lola.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nao.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitakosa kitu. Tunaitika pamoja, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitakosa kitu.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitakosa kitu.
Aniongoza katika njia sawa kwa ajili ya jina lake. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitakosa kitu. Hata nilipopita katika bonde la giza, sitaogopa mabaya, kwani uko nami, fimbo yako ya bakora yanituliza moyo. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitakosa kitu. Na kuamkia Maria, umejaliwa neema, Bwana ni nawe, mbarikiwa kuliko wanawake wote, na mbarikiwa mtoto wa tumbo lako Yesu.
Maria Mtakatifu, mama ya Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na wakati wa kufa kwetu.
Na kuamkia Maria, umejaliwa neema, Bwana ni nawe, mbarikiwa kuliko wanawake wote, na mbarikiwa mtoto wa tumbo lako Yesu.
Maria Mtakatifu, mama ya Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na wakati wa kufa kwetu.
Asifiwe Baba na Roho Mtakatifu, kwani ilikuwa mwanzo na sasa siku zote milele na milele. Amen.
Yatusononeshe moyoni, kwa nini unaruhusu? Ona haya machozi, tazama tunavyolia, twajiuliza sana Bwana, ni kwa nini uliyaruhusu?
Tuombe. E Bwana, usikilize sala zetu za kuombea huruma mtumishi wako Roger uliyemhamisha katika dunia hii. Ulimwamuru atoke leo katika dunia hii. Ulimpenda sasa kumweka karibu na nchi na mwanga na amani, na kupokea katika shirika la watakatifu kwa ajili ya Kristo Bwana wetu anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele. Amen.
Amen.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Tunaanza ibada yetu, tunawakumbusha mbele wakati, kwa sababu katika dunia hii watu wanakuwa mbalimbali na akili zinaisha kuwa mbalimbali na mafikara mbalimbali. Kila kanisa ina mwendo wake wa ibada na utaratibu wake wa ibada, kwa sababu utasikia saa ingine maliza twende juu, kuko wenyewe wanashajivuruga na kunywa pombe biko pale kati yenu, na ndio wanataka fujo katika maibada ya Wakristo. Kubahatika kuitwa Mkristo na kufika katika mwisho wa ukomo ya Ukristo, hiyo ni heri kwa kila mmoja wetu katika dunia hii, kwa sababu unatambua kama Mungu ni aliyeagiza neno moja, anakuambia kufa utakufa tu. Na ndio maana anapaswa na mafikiri katika ibada namna hii, ni kufikiria kujiunga pamoja na Yesu Kristo, kwa sababu ndiye mpatanishi wa kila kitu. Na tunaanza na ibada yetu. Ndugu Roger amebatizwa, ameungana pamoja na Kristo, alimtambua kama yeye ndiye mwokozi wake katika maisha yake. Na wakati alipata ubatizo, kuna alama karibu tatu zenyewe makohani mapadri waliweza kumvika. Na vile vile na sisi katika eklesia leo hii tunakusanyika hapa tupate tena kumrudishia zile alama aliyopokea katika ubatizo wake kwa kuweza kumshindikiza na heshima. Siku ya ubatizo wako ulipokea mshumaa kuwa pamoja na padri alisema upokee mwanga wa Kristo, utembee siku zote kama mtoto wa mwanga, kusudi siku atakapokuja Bwana pamoja na watakatifu wote na wafalme wake wote, uweze kuingia katika makao ya mwanga wa milele. Leo tunakumbusha ubatizo wako, tunawasha mshumaa, tunakuomba e Mungu wetu, Bwana wa mwanga, na katika ufalme wako, kwa kuweza kumpokea mtumishi wako mahali matakatifu milele na milele. Amen. Waimbaji wanaimba wimbo.
Alama ya pili ya alama ya msalaba.
Twajiuliza sana
Kwa alama hii ya msalaba tunakumbuka mapendo makuu ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili yetu. Kwa leo pia msalaba huu uwe kwetu alama ya mapendo ya Yesu Kristo na kwa ajili ya mtumishi wake Roger na kwa wale wote wanapokuwa hapa na wasiokuwa hapa, ipate kuwakumbusha Kristo aliyeteswa msalabani kwa kuweza kuleta wokovu kwa watu wote. Amen.
Atakaye kunifuata ajikatae mwenyewe, achukue msalaba wake tena anifuate. Atakaye kunifuata ajikatae mwenyewe, achukue msalaba wake tena anifuate. Kuishi katika giza la upagani, wakati watu wanawasha taa kama kuna giza,
Tunaingia katika alama ya pili ya alama ya msalaba. Kwa alama hii ya msalaba tunakumbuka mapendo makuu ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili yetu. Kwa leo pia msalaba huu uwe kwetu alama ya mapendo ya Yesu Kristo na kwa ajili ya mtumishi wake Roger na kwa wale wote wanapokuwa hapa na wasiokuwa hapa, ipate kuwakumbusha Kristo aliyeteswa msalabani kwa kuweza kuleta wokovu kwa watu wote. Amen.
Bwana Yesu alisema, atakaye kunifuata ajikatae mwenyewe, achukue msalaba wake tena anifuate. Atakaye kunifuata ajikatae mwenyewe, achukue msalaba wake tena anifuate. Ajikatae mwenyewe, achukue msalaba wake tena anifuate. Yesu alisema, atakaye kunifuata ajikatae mwenyewe.
Alama ya tatu ndiyo nguo safi. Ee Bwana, umwangalie kwa huruma mtumishi wako Roger kwa ajili ya Kristo kuwa mtoto wako, tunamrudishia nguo hii nyeupe ya ubatizo wake, alama ya uaminifu wake wa Kristo aliyemvaa katika maisha yake yote na kumfanya kuwa safi bila taka. Tunatumainia kabisa ya kama ulimpokea karibu nawe pamoja, pasipokuwa mateso, lakini furaha ya milele. Amen.
Unitakase, unipe nguvu Bwana. Unitakase, unipe nguvu Bwana.
Wa Mungu tunawapa pole katika Kristo. Mbele ya kuanza ibada yetu, nina neno moja la kuweza kusema kwa wote waliokusanyika hapa, kwa makanisa yote. Kama katika kanisa fulani kunapatikana maafa, sherti zile jamaa ziambatane na kanisa, kusiwe mitego na sababu juu ya kanisa. Nasema kwa kanisa zote za Kristo, kwa wale wote wenye kupata maafa, sherti kushirikiana na wale watumishi wa Mungu, kusiwe mitego, kwa sababu sisi wote tutaondoka. Paulo anasema kama tukifa katika dunia hii, kwa sababu Mungu anaendelea kutupenda sisi. Paulo anasema vile katika maandiko matakatifu, na kama tunakufa sisi ni mali yake Bwana. Haleluya, haleluya. Basi tunakaa tunaanza kusikiliza neno la Mungu litakaloweza kufariji mioyo yetu na katika maisha yetu.
Kesheni na muwe tayari, kwa maana saa msiyodhani Mwana wa mtu atakuja. Kesheni na muwe tayari, kwa maana saa msiyodhani Mwana wa mtu atakuja. Haleluya, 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 haleluya.
Awe nanyi.
Awe pia nawe.
Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo ilivyoandikwa na Luka. Tutasikia habari njema katika Injili ya Luka sura 23 mstari 39 hadi 43. Kitu somo inatuambia watenda maovu wawili. Mmoja wa wale watenda maovu waliotundikwa akamtukana akisema, Je, wewe si Masia? Jiokoe mwenyewe, utuokoe na sisi. Yule wa pili akamkaribia akisema, hamuogopi hata Mungu, wewe uliye katika hukumu hiyo hiyo? Kwetu sisi ni haki tunayopewa, tunayostahili kwa matendo yetu. Huyu lakini hakutenda neno lolote sio sawa. Kisha akasema, E Yesu, unikumbuke utakapokuja katika ufalme wako. Yesu akamwambia, kweli nakwambia, leo hii utakuwa pamoja nami katika paradiso. Tushangilie neno la Bwana, kwa sababu tumetoka njia mbalimbali, na kama tumekutanika hapa kwa sababu Mungu alipenda vile tukutanike sisi wote pamoja. Neno la Mungu ndio linatutuliza sisi katika ulimwengu huu. Tunasikia katika somo la kwanza, Nabii Isaya, Mungu aliweza kutambua wapi taifa lake, akaliona kama alistahili. Ujeuri unakuwa mwingi, kiburi, uchoyo, fitina, chuki, mauaji ya kila namna. Tukiangalia kwanza picha ya jana ilikuwa picha gani? Watu walitoka ngambo na huko wanasema tutafute maji. Haleluya. Haleluya. Maji kuangasha watu, kutosha jasho. Sasa habari njema anatuambia hivi, wokovu kwa mataifa yote. Mungu anaambia Isaya, waambie taifa langu Waje washote maji ya uzima, hata hawana pesa waje. Haleluya! Ndio maandiko matakatifu yanatuambia kila mmoja kati yetu hapa. Anaongeza kusema, tegeni sikio ili roho zenu zipate kuishi. Tegeni sikio kwa kuweza kusikia habari njema, kuishi na Yesu Kristo, kumtambua, kwa sababu ni yeye aliyeteswa msalabani juu yako, makosa yako, kiburi yako, uchoyo wako, kutetana kwako, uwizi wako, ulozi wako. Haleluya, haleluya! Tumtukuze Bwana, haleluya, kwa sababu sisi wote wale wenye kumwamini Mungu wanapaswa kuwa hawana woga kwa kusema. Anaambia tena, anasema nini? Mtu mbaya aache njia zake mbaya na mwovu aache maovu yake. Tunaalikwa sisi wote katika siku ya leo, katika maisha yetu, kwa sababu somo hili linatugusa sisi wote. Je, umeshota maji gani? Maji gani unashota? Banakuambia kuya kwa Yesu upate maji yasiyokuwa na bei. Manake ukitega sikio na kumwamini na kusadiki, basi unaoshwa na maji matakatifu na wewe utakuwa. Tafuta Bwana akingali karibu. Katika kitabu hicho hicho cha Isaya kinasema kuko siku na saa watu watatoka mashariki, kaskazini, magharibi, wanatafuta kwenye kukubasteri walimu wa mashirika, washemasi, twende kule kumtafuta Bwana. Lakini
Wa marehemu au maisha ya marehemu. Marehemu alikuwa akiitwa kwa jina la Mwenda Amisi Roger, mtoto wa Amisi Aya, na mama yake alikuwa anaitwa Nyota Bichundo. Marehemu ni wa jamaa la Bashibinda munyumba ya Bashimwenda. Marehemu alizaliwa pa Alungwa mnamo tariki 25 mwezi wa 7 mwaka wa 1951. Marehemu alioa mke wake anayeitwa Nyota Baikilwa wa jamaa la Batombwe Bashikalenga munyumba ya Eshiosu. Amezaa watoto 11, wanawake 9, wanaume 2. Wenye wako hai ni watoto 6. Kwa wale wa 6 kuko wanawake 4 na wanaume 1, wawili plutôt. Marehemu alisoma masomo ile ya wakati D4, alisomea pa Institut Mushipaki, akabahatika kufundisha, akakuwa mwalimu pale ku Epe Kakomba ya Kakomba. Baadhi ya akawa pia msimamizi wa shirika Katolike pa Mao mwa Msombo. Wakati ya zamani Mao ilikuwa na shirika mbili, ya Ingambo na ngambo ya Kilalo. Yeye alikuwa wa Ingambo. Baada ya kuacha kazi ya kilimo, marehemu akaingia mkazi yake ya kilimo. Marehemu ameacha mke na watoto wa 6. Sasa vile niliwaelezea mbele, wanawake 4 na wanaume 2. Wajukuu 15, wachukuluza 7, wote na wote wakakuwa watoto 43. Magonjwa iliyobeba maisha ya marehemu. Marehemu aligonjwa, alianza kugonjwa mwezi wa pili mwaka wa 2022. Magonjwa ya kuto kupata choo kubwa na choo ndogo. Kwa ufupi, amefariki na ugonjwa wa prostate. Jamaa imetoa shukrani kwa wote walioacha kazi zao na kushiriki nasi kwa kusindikiza ndugu yetu kwa makao yake ya milele. Jamaa imewatangazia kama watanawa maji siku ya Mungu tariki 17 mwezi huyu na mwaka huyu. Mujue kama marehemu hapa duniani alifanya miaka 71. Tunasema tena asante. Mzee iko na neno ya kuzungumuza.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa ninapenda kutaarifu tu mambo mawili ambayo yalikuwa yamebaki katika hotuba hiyo. Kwa hiyo jambo lililobaki ni kwamba marehemu huyu balifanya ndoa katika mwaka wa 73, ndio pale walipooana mwaka wa 73. Ninaona jambo lile lililobakia ili tupate kutaarifu watu wapate kulijua.
Sawa.
Na jambo la pili ambalo lililobaki pale ni kuhusu nani, familia ya wajomba yake. Huyo ambaye miito hapa kama ni Nyota Mlinga ni wa jamaa la Walinga, ni wa jamaa la Walinga katika nyumba ya Washilwamba. Inamaanisha kwamba huyu marehemu ni mwipa wa familia ya Walinga katika nyumba ya Washilwamba. Jambo lingine pale ni kwamba wajomba mtu wa marehemu ni Watombwe katika nyumba ya Isuu, katika nyumba ya Washesu. Haya ndio mambo matatu ambayo nilipenda kuwataarifu katika hotuba hiyo yaliyokuwa yakibaki. Na Bwana Yesu asifiwe. Amina.
Simama hapa kama vile msimamizi kwa sasa wa shirika la Magu. Tuko hapa kwa ajili ya maombolezo ya baba yetu Roger. Roger amebatizwa. Roger amepata sakramenta ya Eukaristia, wengine wanaita komunyo, na Roger ameunga ndoa. Ni Mkristo mkamilifu. Roger alikuwa msimamizi wa shirika. Hakuna mengi zaidi.
Na washukuruni ninyi wote mlioungana pamoja na kanisa na familia kwa kumsindikiza baba yetu Roger. Kumbe tuzidi kumwombea na Mungu amulaze mahali pema peponi. Amen.
Amen.
Mimi leo naenda, tumelakana nawe.
Kwa Mwana na kwa Roho Mtakatifu.
Kama ilivyokuwa mwanzo na sasa na siku zote na miaka ya milele.
Sifa kwa Baba na kwa Mwana na kwa Roho Mtakatifu.
Kama ilivyokuwa
mwanzo kujulisha nimefika uzima.
Sifa kwa Baba na kwa Mwana na kwa Roho Mtakatifu.
Kama ilivyokuwa mwanzo na sasa na siku zote na miaka ya milele.
Umeumiza moyo.
Wakristo wote tunasimama tunafanya mzunguko. Sema Wakristo wote wako pale Wakatoliki wanaangalia tu saa vile juu zamiri zinaisha huwa watu na haya ya kusema. Tunatumaini na kusadiki kama sisi wote tutafufuka. Kwa alama ya imani hiyo ubarikiwe mwili katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo pamoja na Roho Mtakatifu. Amen. Ndugu wapenzi, tutatimiza sasa mapasho ya Wakristo kuzika katika heshima na mapendo na mwili wa ndugu yetu Roger. Basi kwa imani tumombe Mungu anayempatia uzima kwa watu wote, naye vile vile ambatane pamoja naye pamoja na wamalaika kuketi pamoja naye mbinguni. Tunaozika mwili wake katika ushirika watakatifu na waamini wake patanishi na Mungu Baba yetu amchukue mabegani mwake na mchungaji mwema amletee mbele ya wafalme wa milele, amjalie furaha ya milele pamoja na watakatifu wote. Amen. Huyu Roger, maana ni mwana wako, amemwanga damu kwa ajili yake. Tunaitika, ukumbuke e Bwana, kama tuko mavumbini tu na tunafanana na majani na maua ya pori. E Bwana, naogopa matendo yangu niliyoyatenda, naona hapa mbele yako, basi utuhurumie. Ukumbuke e Bwana, kama tuko mavumbini tu na tunafanana na majani.
Maji yangu
Nasadiki kama Mwokozi wangu ni mzima, na kama tutafufuka toka udongoni siku ya mwisho, nami nitamuona Mungu Mwokozi wangu kwa macho ya mwili wangu huu. Mimi mwenyewe nitamuona, wala si mtu mwingine. Nitamtazama kwa macho yangu ya ukweli, nami nitamuona Mungu Mwokozi wangu kwa macho yangu ya mwili wangu. Tuombe. E Baba Mwenyezi,
Kuna utaratibu wa kuona sura ya maiti. Kumbe tuna Mkombozi Yesu mwana Mungu, Mkombozi umetuteseka, kumateso yako
Mimi leo
Yesu uliteswa tu kabisa. Wamekutukana na kukutemea mate, wakakuvika kofia ya miiba, minyororo ya miiba imekatwa kichwani.
Yesu uliteswa tu kabisa.
Basi vile ndo wanaangalia.
Safari
Mkombozi Yesu mwana Mungu, Mkombozi, umetutesekea, mateso yako umesulubiwa. Yesu uliteswa tu kabisa. Mfalme wetu umekuja
Kalole. Muyebili oye. Baba, unaangalia kamera nyuma yako.
Takatifu.
Kama ilivyokuwa mwanzo na sasa na siku zote na miaka ya milele. Amen.
Sifa kwa Baba na kwa Mwana na kwa Roho Mtakatifu.
Mimi leo naenda, tumelakana nawe,
Kama ilivyokuwa mwanzo na sasa na siku zote na miaka ya milele. Amen.
Sifa kwa Baba na kwa Mwana na kwa Roho Mtakatifu.
nikishafika takutumia mukanda
Kama ilivyokuwa mwanzo na sasa na siku zote na miaka ya milele.
kwa kujulisha minefika buzima. Safari, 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 umeumiza moyo,
Tuombe.
wende wende ndugu,
E Mungu, kwa haki ulimhukumu mtu afe, kwa maana amekosa utii amri zako.
kisha masiku kwa nguvu ya Mola
Lakini mtu anayeongoka moyoni unampatia kuishi tena kufufuka siku ya mwisho.
tutaonana tena.
Ulimjalia Abrahamu baba yetu azikwe kaburini katika nchi ya ahadi. Ulimwongoza Yusufu Arimathaya atengeneze kaburi apate kuzikwa humo mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunakuomba kwa roho ya imani uangalie kwa wema wako kaburi hili uliotayarishwa kupokea mwili wa mtumishi wako Roger, ukubali kulibariki na kutuma malaika walilinde, ili mwili wake uzikwe humo na roho yake ipelekwe mbinguni.
Watu wengine wanasafiri kwa ndege, watu wengine wanasafiri kwa mashua,
Kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu sasa milele na milele.
watu wengine wanasafiri kwa gari,
Amen. Tunashusha mwili ndani.
watu wengine.
Wengine wangeingia ndani mwili wa vijana.
Mwaelele, mwaelele. Toka.